Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Ni tarehe 20 hapa mpenzi mtazamaji, mwezi wa 5 mwaka 2018. Nikukaribishe tena katika nafasi yetu nzuri kabisa hii hapa mpenzi mtazamaji, ambapo huwa tunakutana kila siku hapa katika nafasi yetu nzuri kabisa hii hapa ambayo mimi huwa nakusogezea magazeti ambayo yanajiri hapa nchini kwetu Tanzania. Kumbuka leo ni Jumapili. Jumapili nzuri kabisa hii hapa. Mimi bila kupoteza wakati nianze na gazeti hili hapa la Mwanaspoti. Kama unavyoliona mpenzi mtazamaji, wanakuambia sisi ndio sisi, au ni Simba mpenzi mtazamaji, wanajigamba hivyo, wanakuambia sisi ndio sisi. Afu kwa juu hapa nakuambia Chelsea bingwa FA, afu pia kwa chini hapa nakuambia Yanga ya mzidi akili Zahera mpenzi mtazamaji, au ni Simba wanajigamba kwa staili hii hapo, nakwambia sisi ndio sisi, alafu Chelsea ni bingwa FA. Ukilicheki katika kurasa zake za nyuma gazeti hili hapo la Mwanaspoti wanakuambia pesa inaongea bwana, mastaa EPL wana noti hadi aibu. Alafu nakwambia Chelsea mabingwa FA. Alafu kwa juu hapo nakwambia Zidane amweka kiporo Neymar hadi fainali. Mpenzi mtazamaji, ukicheki tena kwa chini hapo nakutana na gazeti hili hapa la Dimbo, anakuambia Kaseja aomba radhi, awaomba radhi Simba, anakuambia asante JPM. Alafu anakuambia Simba kumalizana na Mo Dewji leo. Alafu anakuambia rekodi tatu za ajabu Kagera pamoja na Simba. Alafu anakuambia katika hii habari asante JPM, anakuambia ataka Simba ilete kombe la Afrika. Pia anakuambia hapa kocha mpya Yanga afuata mlisi wa Rostam Kongo. Pia anakuambia Mo Salah azua bifu Misri pamoja na Uingereza. Hilo ni gazeti la Dimba. Kwa nyuma hapa mpenzi mtazamaji wanakuambia Mo Salah azua bifu Misri. Wanakuambia mashabiki Arsenal wamkataa Arteta. Pia nakwambia mabingwa Chelsea yaichapa Man U yatwaa taji la FA. Hilo ni gazeti la Dimba mpenzi mtazamaji. Moja kwa moja nikamate Tanzanite. Tanzanite kama unavyoiona hili hapo anakuambia BOT yatoa tamko zito ya kanusha uzushi feki wa trilioni 12. Mpenzi mtazamaji, F juu hapo anakuambia JPM as asa TFF pamoja na BMT apokea kombe la CECAFA. Ukurasa wa 24 inapatikana hapo habari. Wanakuambia Chelsea kuitwanga Charles Kitwanga akanusha taarifa za kuzushiwa kifo. Afu kwa chini hapa mpenzi mtazamaji wanakuambia China yaipatia Tanzania msaada wa shilingi bilioni 146 kujenga chuo kikuu cha taifa cha usafirishaji. Ukurasa wa 3 unaweza kuikuta hii hapo habari mpenzi mtazamaji. Ukiligeuza kwa nyuma wanakuambia hapa JPM akabidhi kombe, asema Simba kiwango bado. Alafu anakuambia TFF BMT vilabu wekeni mikakati ya kukuza michezo, apokea kombe la CECAFA. Alafu anakuambia kuwapokea vijana wa TSC. Hilo ni gazeti la Tanzanite katika kurasa zake za nyuma. Moja kwa moja nikamate ile hapa Tanzania Daima, sauti ya watu, wanakuambia vigogo hatarini. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hapo habari, wanakuambia Rais Magufuli tumechoka na aibu hii. Pia anakuambia Chadema ya hoji zipo wapi fedha za maendeleo. Pia anakuambia kocha Mbao FC achekelea kubaki VPL. Kwa chini hapa kidogo wanakuambia urais wa Shein kala moto. Wanakuambia kuu kiu yaonya kuhusu homa ya jiji. Wanakuambia ndege yaua watu 110, watu wanusurika. Ukurasa wa 17 unaweza kuikuta hii hapo habari mpenzi mtazamaji. Kwa nyuma Tanzania Daima hapo wanakuambia Kagera ni kivuruge aisee. Wanakuambia RJD kwanza kuzunguka Afrika. Pia anakuambia hapa kocha Mbao FC akenua kubaki VPL. Mpenzi mtazamaji, gazeti hili hapo la Tanzania Daima ni kamati hili hapa Habari Leo, wanakuambia China yaipa Tanzania msaada wa bilioni 147 mpenzi mtazamaji. Alafu anakuambia kuzuia ujauzito kwa njia ya homoni. Pia anakuambia hapo kwa chini ndoa ya mwana mfalme Uingereza yaweka historia. Pia anakuambia JPM ahamishia makali kwenye michezo. Ukurasa wa 31 unaweza kuikuta hii hapa habari mpenzi mtazamaji. Alafu kwa nyuma gazeti la Habari Leo anakuambia pilau la Simba laingia mchanga, Ronaldo yako fiti kwa asilimia 120.
Ronaldo yuko fiti kwa 120% mpenzi mtazamaji, ukurasa wa 29 unaweza kuikuta hii hapa habari kwa undani. Pia nakwambia Boko awapongeza wenzake. Boko huyo. Afu kwa chini hapo nakwambia Yanga mwaka wa njaa. Nikamate gazeti la Nipashe ili hapa mpenzi mtazamaji, wanakuambia mbinu mpya wateja wanavyoibiwa petroli, ukurasa wa pili unaikuta hiyo hapo habari. Wanakuambia neema tele watoto waliotelekezwa Dar es Salaam. Pia nakwambia UN ya onya biashara ya figo. Pia nakwambia harusi ya mwana mfalme ya fana, ukurasa wa 25 inapatikana hiyo hapo habari. Kwenye picha hapa anaonekana huyu hapa mkuu huyu hapa JPM mpenzi mtazamaji akiwa kabidhi Simba mwali wao mpenzi mtazamaji siku ya jana hapo. Ukiligeuza kwa nyuma gazeti hili hapa la Nipashe wanakuambia Magufuli aituma Simba kombe la CAF. Alafu anakuambia Kagera Sugar ya tibua rekodi, rais akabidhi kombe kwa wekundu wa Msimbazi. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Nipashe. Moja kwa moja ni kama hili hapa Mwananchi. Mwananchi wanakuambia hoja ya Bashe yaibua mjadala mpya. Wanakuambia ni ile ya kukosoa vikao vya vyama bungeni kuwa vinaua hoja binafsi za wabunge zenye maslahi ya wananchi. Alafu kwa juu hapa anakuambia Sugu sikutarajia kuwakuta wafungwa wenye ugonjwa wa akili gerezani. Pia anakuambia deni la shilingi la zuia maiti ya kichanga kutolewa mpenzi mtazamaji Muhimbili. Deni la shilingi 600,000 hilo lazuia kichanga kutolewa Muhimbili. Wanakuambia wadau wataka ruhusa ya kuuza mazao nje ya nchi iwe ya kudumu. Pia nakwambia makontena 20 ya Paul Makonda yana mali za shilingi bilioni 1.4. Alafu kwa chini hapa nakwambia BOT deni la taifa limeongezeka kwa shilingi trilioni 3 mpenzi mtazamaji. Alafu nakwambia wanafunzi wasichana wa sekondari ya SUA walazimishwa kuzibua choo kwa mikono. Alafu nakwambia harusi ya kifalme ya huyu hapa mwana wa mfalme mpenzi mtazamaji imefanyika siku ya jana na imekuwa ya kiaina aina mpenzi mtazamaji. Alafu kwa nyuma hapo nakwambia JPM aipa mtihani Simba. Pia nakwambia Kagera ya tia mchanga pilau ya Simba mpenzi mtazamaji. Moja kwa moja ni kamati hili hapa sasa. Gazeti jingine ni Mtanzania, wanakuambia wizara 5 za onja joto la jiwe. Wanakuambia mambo usio yaliyosisimua harusi ya mwana mfalme, JPM acha wingu zito TBS mkemia mkuu. Pia nakwambia hapo kwa chini Dr. Kimei, sekta ya fedha itakuwa na hali ngumu miaka 5 ijayo. Alafu anakwambia mabilioni ya dola ya naswa nyumbani kwa waziri mkuu. Hizo ni habari za kimataifa mpenzi mtazamaji. Kwa sasa kwa nyuma gazeti hili hapa la Mtanzania wanakuambia Kagera Sugar yatibua sherehe taifa. Anakuambia Paul Pogba Ufaransa kombe ni letu. Mpenzi mtazamaji, gazeti hili hapa la Mtanzania ndio linakamilisha magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia hii hapa siku ya Jumapili nzuri kabisa mpenzi mtazamaji, ya tarehe 20 mwezi wa 5 mwaka 2018. Mpenzi mtazamaji, sisi tunapatikana katika kurasa mbalimbali, ukianza na Facebook tunapatikana kwa jina la Mkatavi wa Katavi, kwenye Instagram pale unaweza kutupata kwa jina la Mkatavi TV. Nikutakia siku njema mpenzi mtazamaji, pamoja na juma ngapi hapa, Jumapili njema kabisa mpenzi mtazamaji.
Dr. Simioni ni bingwa magonjwa sugu kutoka Butuli mkoani Mara. Anatibu magonjwa yaliyoshindikana kama pumu ambayo ni asma, vidonda sugu vya tumbo, kisukari, presha ya kupanda na kushuka, miguu kuvimba na kuwaka moto kwa wazee, kubeba mimba kwa kina mama, kusumbuliwa na hedhi kwa kina mama. Dawa za Dr. Simioni zinapatikana kwa mchanganyiko wa matunda, mizizi, magome ya miti pamoja na majani. Mpigie sasa Dr. Simioni kwa 0784 70 31 71 au 0769 38 38 48. Dr. Simioni anapatikana mikoa yote nchini Tanzania. Mpigie, mcheki kwenye Instagram pia. Anapatikana kwa jina la Dr. Simioni. Piga sasa upate tiba yenye uhakika kutoka kwa Dr. Simioni.